Kwa majina yangu naitwa Nduwimana Nazaire. Mimi ni mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Itracom Fertilizers Limited. Ndugu waandishi wa habari, watangazaji, muda mfupi uliopita Mheshimiwa Waziri wa Kilimo amefanya press release ya kutangaza rasmi kwa umma kwamba tarehe 28 mwezi Juni 2025 kutakuwa na uzinduzi rasmi wa kiwanda chetu cha Itracom Fertilizers Limited ambaye mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Uzinduzi huo ni baada ya miaka mitatu na nusu kuanzia uwekezaji umeanza pale Dodoma Nala. Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais wakati huo aliweza kuvuta uwekezaji na kuweza kuhamasisha huu uwekezaji kuanzia ujenzi na hatimaye tarehe 28 mwezi wa 6 atazindua rasmi kiwanda hicho. Kwa ufupi, kiwanda cha Itracom Fertilizers Limited kinazalisha mbolea za organomineral. Kwa maana nyingine mchanganyiko wa mbolea za chumvi chumvi na malighafi ya asili kama samadi, choka kilimo, phosphate na kadhalika. Itracom inazalisha mbolea za aina nyingi. Mpaka sasa kwa kushirikiana na taasisi za serikali ikiwemo TARI na TFRA, tayari kuna formula 14 ambazo tayari kiwanda kinazalisha. Na kiwanda hiki kina uwezo wa kutengeneza aina ya mbolea kulingana na eneo, kulingana na zao, kulingana na mahitaji ya mkulima. Kwa hiyo siku hiyo tarehe 28 itakuwa ni siku njema ya kuweza kuona ukubwa wa kiwanda, utaalamu wa kiwanda, mbolea ambazo zinazalishwa, lakini pia na investment kubwa katika kanda letu la Afrika Mashariki ambayo imewekezwa pale Dodoma. Itakuwa ni siku kuu na nzuri ya kufurahisha ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akishirikiana na mwenzake kutoka Burundi Major General Evariste Ndayishimiye wataweza kuzindua rasmi kiwanda hicho. Nitoe wito kwa wakazi wa Dodoma, lakini kwa Tanzania wote ambao ni wazalendo wanajivunia cha kwao. Kauli mbiu yetu ni mbolea yetu, kiwanda chetu. Tuweze kuchukua hii fursa kuweza kutumia mbolea zetu kwa sababu zinatengeneza ajira. Mpaka sasa kuna wafanyakazi 1805 ambao wameajiriwa moja kwa moja na kuna ajira zaidi ya 5000 za zisizokuwa za moja kwa moja ambazo tayari zimeshatengenezwa kwa ajili ya kuwepo kiwanda hiki. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia kama Watanzania, kama Waafrika, kwa sababu tumepata mbolea ambayo ni tofauti na zile mbolea zingine ambazo tumezizoea. Kwa hiyo nitumie fursa hii kualika kuhamasisha wakulima kutumia hizi mbolea kwa sababu ndani ya hii miaka miwili mitatu hizi mbolea zimeshaonyesha utofauti na zinafanya vizuri shambani na Watanzania wanajivunia mbolea hizo. Nitoe hii fursa kuweza kuambia kwamba ni mbolea ya kipekee ambayo inarutubisha udongo, inaboresha afya na inarutubisha afya ya udongo na inaongeza mavuno kama vile mbolea zetu zinavyotengenezwa.